Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mafunzo mazito kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad qal kathratu dhihik yamhu al-iman, kuchekacheka sana, kubwatuka kwa kicheko kisichokuwa na mwisho inasababisha imani yako kuondoka na kufutwa. Wale watu ambao wana tabia ya kucheka sana, kucheka pasipo na sababu, ni katika mambo ambayo yanafuta imani katika nyoyo zetu. Wa anhu, na kutoka kwake Bwana Mtume Muhammad qal, akasema, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau kama mngetambua ninayoyatambua mimi, labakaitum kathira, basi mngelia sana, wala dhahiktum qalila, na mngecheka kidogo. Na hata Qur'ani inatufunza tunapocheka tucheke kidogo, lakini tunapolia tulie sana, tunapohuzunika tuhuzunike sana, kwa sababu tuna mengi sana ya kutuhuzunisha ndugu zangu, na tuna machache sana ya kutuchekesha, tuna machache sana ya kutufurahisha. Wala dhahiktum qalila, basi mngecheka kidogo. Lau kama mngejua ninayoyatambua mimi, mngecheka kidogo, mngelia sana. Wala hanat alaikum dunya wala athartumul akhirah, mngeipa mgongo dunia, mngeachana na dunia na akhira ingewaathiri. Lau kama mngejua ninayoyatambua mimi. Lakini ndugu zangu, ukisoma kisa cha Nabii Luqman, taban kuna ikhtilaf ndani yake. Kuna ambao wanasema Luqman hakuwa nabii, kuna ambao wanasema alikuwa ni nabii, lakini tu tutambue ya kwamba Luqman ni katika watu ambao walipewa hikma ya hali ya juu, hikma ya hali ya juu. Lakini vile vile ni katika watu ambao kwamba hakuonekana akifunua mdomo wake kucheka. Ndugu zangu, Nabii Luqman alayhi salam hakuonekana akifungua kinywa chake akicheka. Taban, kama nilivyosema, kuna wengine wanasema ni nabii maulama, kuna wengine wanasema sio nabii, utofauti. Taban, iwe ni nabii au sio nabii, lakini ni katika watu waliopewa hikima iliyokuwa kubwa. Lakini ukisoma historia unampata hakuonekana akicheka hata mara moja. Ndugu zangu, maneno ya kuhuzunisha. Ali ibn Abi Talib alayhi salam anatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ajibtu min abdin la yadri anni radhin anhu au sakhitun alayhi wa huwa yadhhak. Nastaajabika kwa yule mja ambaye kwamba hatambui ya kwamba mimi nampenda, nimemridhia au namchukia, lakini yupo katika hali ya kicheko cha hali ya juu, anacheka, hatambui lolote maskini. Yaani ewe mwanadamu, hautambui ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuridhia, anakupenda au anakuchukia kweli kweli, lakini ile hali ambayo kwamba wewe upo katika kicheko cha hali ya juu. Na ndio maana Uislamu unatufunza tucheke kidogo, tufurahi kidogo, lakini huzuni ziwe nyingi. Kam min ashiyain taghdabuhu Allah subhanahu wa ta'ala, ni vitu vingapi ewe mwanadamu unamuudhi muumba wako? Lima tadhhak, kwa nini unacheka? Kwa nini unacheka? Kwa nini unacheka? Walhamdulillahi rabbil alamin.